Na Endoinyo Erinka, kaunti ya Narok ni kijiji kidogo ambacho kimejipatia umaarufu eneo hilo kuwa kijiji kisicho na mtandao. Sasa kila wanapohitaji kuwasiliana na watu wengine nje ya kijiji hicho, wanalazimika kutafuta sehemu za juu au hata kutembea tembea wakitafuta watakapopata mtandao. Kuzidisha masaibu ya wakazi hao ni kwamba barabara nazo hazipitiki. Tobias Meso anatupa kisa hicho kutoka kaunti ya Narok.
Wakati wa dharura, iwe ni tatizo la kiafya au kuvamiwa na wanyama hatari wa porini, wakazi hawana njia ya kufikia msaada. Tunakutana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Endoinyo Erinka ambaye anatueleza changamoto wanazozipitia.
Last time nilipoteza brother yangu na ikawa ya kwamba singeweza kujua for 3 days because of the network. Nikajua after 3 days. It was so sad, kwa ngumu, nashindwa utafanya nini. Kwa hivyo tunahitaji kabisa kabisa, tunahitaji network.
Bila mtandao wa simu, wakazi hawawezi kuwasiliana na familia zao, kuomba huduma za dharura au hata kufuatilia habari muhimu. Kwa walimu, ukosefu wa mawasiliano unawafanya washindwe kupokea matokeo ya mitihani au kushirikiana na wenzao, na habari muhimu zinapotokea mara nyingi huwa ni za kuchelewa.
Ikifika ni wakati wa maybe matokeo ya mtihani umetoka KCPE, KCSE, KPSEA, unakuta kupata hizo results lazima udownload. But utadownload vipi bila network? Jambo ambalo linafanya watu watoke waenda around 3 kilometers ndio waende watafute network, ambapo ni lazima utembee miguu, utafute pikipiki ambayo hata mahali kumpigia mtu mwenye pikipiki inakuwa ni vigumu kumpata. Kwa kweli tunapitia shida kabisa.
Kadri dunia inavyoendelea kupiga hatua katika ulimwengu wa teknolojia na kutegemea mtandao katika mawasiliano, wakazi wa Endoinyo Erinka wanakutana na changamoto tele. Kukosekana kwa zana za msingi za mawasiliano kunalemaza kila kitu, kuanzia elimu hadi huduma za Licha ya juhudi za kukumbatia teknolojia ya kisasa, mawasiliano ya mtandao wa simu bado ndicho kitu cha pekee wanacholilia kwa sasa.
Afya.
Wakazi, ingawa ni wavumilivu, wanaendelea kupambana wakitumai kwamba ipo siku kilio chao kitasikika.